Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Eneo la kwanza ambalo bajeti ya 18/19 italipa kipaumbele ni sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo, ambayo ndio sekta inayoajiri watu wengi wa Tanzania. Lakini jambo la pili, amejaribu kutatua changamoto chache nyingi ambazo zinaikabili sekta ya biashara. Kuhusu kuangalia tozo, regulations, kuzimerge pamoja. Lakini jambo ambalo limenivutia zaidi ni kupunguza corporate tax kutoka 30% kwenda 20% katika viwanda ambavyo vitakuwa vinawekeza katika maeneo ya kilimo na ngozi. Ingawa changamoto iliyoko katika eneo hili, amezungumzia swala la viwanda vipya. Kwa hiyo itabidi sisi wabunge katika kuboresha kumwomba kwamba hii ikata cross ili kutengeneza fairness, viwanda vilivyopo na vipya vitakavyokuja viweze kupata hiyo incentive package. Jambo jingine ni exemptions za VAT alizotoa, sanitary pads kwa kina dada, it's a very good move aliyoifanya kwa sababu itafanya hiyo kina mama wengi waweze kuipata hiyo huduma. Lakini jambo jingine ambalo ni la msingi na ni kubwa amelifanya ni amnesty ya penalties na interest kwenye madai ya kodi kwa wafanyabiashara, kutoa amnesty ya kipindi cha miezi 6, na naamini kwamba hata miezi 6 ikipita anaweza akawa flexible kwa sababu ya biashara zilivyo. Lakini jambo jingine ambalo naliona ni jema ambalo wizara imeweka ni kuweka excise duty kwenye maji yanayokuwa imported kuliko maji yanayozalishwa ndani. Ni jambo jema sana. Kwa hiyo amejaribu kutengeneza mazingira mazuri ku protect viwanda vya ndani against imported commodities. Kwa hiyo hii ni moja kati ya, mimi naweza nikasema kwamba kwa kipindi cha miaka 3, bajeti tatu ambazo nimezishuhudia za Dr. Mpango, hii ni bajeti bora kuliko zote mbili za mwanzo. Nyingine ni government spending itaongezeka kwa asilimia kama 1. Kwa hiyo ni jambo zuri pale matumizi ya serikali yanapoongezeka. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo mimi nadhani kwamba Dr. Mpango amejitahidi sana. Yapo ya kuboresha, lakini haya ni mema.